Jioni hii tunaambiwa kwamba Rais Joe Biden amezungumza na mfalme wa Jordan kuhusu vita vya Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema pande zote zinafanya kazi kila siku ili kufanikisha makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na kundi la Hamas katika ukanda wa Gaza. Wanasema siku ya Ijumaa, Rais wa Marekani Joe Biden amezungumza na mfalme wa Jordan Abdulrahman kuhusu hatua zinazotakiwa kuchukuliwa ili kufikiwa na mpango huo wa kusitisha mapigano, kuachiliwa kwa mateka na kuongeza misaada ya kibinadamu. Hadi hivi sasa Hamas bado inawashikilia mateka 111 ambao 39 kati yao wameripotiwa tayari wamefariki. Mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israeli kufuatia shambulizi la Oktoba 7 tayari vimesababisha vifo vya Wapalestina 39,175 katika eneo hilo la Gaza. Na tunaambiwa kwamba jeshi la wanamaji la Senegali limewakamata wahamiaji 200. Jeshi la wanamaji la Senegali limewakamata siku ya jana mashua iliyokuwa imebeba wahamiaji 200 kati ya bandari ya kaskazini mwa St. Louis. Msemaji wa jeshi amesema watu hao kutoka katika mataifa mbalimbali ya Afrika wamepelekwa katika mji wa Dakar kwa ukaguzi zaidi. Tukio hilo linajiri siku chache tu baada ya watu 90 kufa maji kwenye pwani ya Mauritania walipokuwa wakijaribu kuvuka eneo hilo ili kuelekea katika bara la Ulaya. Siku ya Jumatatu, takribani watu 25 walikufa katika ajali ya meli karibu na mji mkuu wa Mauritania. Waziri Mkuu wa Senegal Sonko amewataka watu kutohatarisha maisha yao kwenye bahari ya Atlantic kwa kujaribu kuingia Ulaya, lakini njia hiyo inazidi kutumiwa huku mamlaka zikiongeza ufuatiliaji katika bahari ya Mediterania. Kulingana na shirika lisilo la kiserikali la Spain, wanasema katika kipindi cha miezi mitano ya mwanzo ya mwaka huu zaidi ya watu karibia 5,000 wamekufa wakijaribu kuwasili katika visiwa vya Kanari vya nchini Spain. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba ASEAN imetoa wito wa kuwepo katika suluhisho la amani kwa mizozo. Mawaziri wa mambo ya nje katika jumuiya za nchi za kusini mashariki mwa Asia wamelaani hivi leo vitendo vya ghasia dhidi ya raia katika nchi ya Myanmar inayotawaliwa kijeshi. Wanasema viongozi hao wamezitaka pande zote kukomesha vita na kufuata mpango wa amani ulioafikiwa katika taarifa ya pamoja iliyotolewa siku mbili tu baada ya mkutano wao huko Laos. Viongozi hao walipongeza hatua za kupunguza hali ya mivutano katika bahari ya kusini mwa China. Mawaziri hao wa ASEAN wameelezea majaribio ya makombora ya Korea Kaskazini kuwa ni matukio ya kutisha, huku wakihimiza kuwepo kwa suluhisho la amani katika migogoro ya Ukraine pamoja na Gaza, wakielezea wasiwasi wao juu ya hali mbaya ya kibinadamu katika maeneo hayo. Na wakati hayo yakiendelea, tunaambiwa kundi la G20 limesema kwamba mikakati kuwatoza kodi matajiri wakubwa duniani bado inaendelea. Mawaziri wa fedha kutoka katika nchi zinazoendelea kiviwanda duniani, yani G20, wamekubaliana kwa kauli moja kabisa kuweka mikakati ya kuwatoza ushuru matajiri wakubwa duniani. Katika taarifa yao, mawaziri hao wamesema kwamba wanasaka uwiano wa kimataifa na ushirikiano zaidi juu ya kuziba mianya ya matajiri wakubwa kukwepa kulipa kodi. Brazili inayoshikilia urais wa kupokezana wa kundi hilo imetoa pendekezo la kuwatoza ushuru wa 2% watu wenye utajiri unaozidi dola bilioni 1 za Kimarekani. Licha ya kutokubaliana kuhusiana na kiwango maalum cha ushuru, waziri wa fedha wa Brazili amesema kwamba wamepiga hatua muhimu. Pendekezo la kuwatoza ushuru watu wenye utajiri uliopindukia limeibuka na limeibua mgawanyiko miongoni mwa nchi wanachama wa G20. Ufaransa, Spain pamoja na Afrika Kusini zimeunga mkono, japo Marekani imepinga pendekezo hilo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Walibya 95 wamekamatwa katika shamba linaloshukiwa kuwa kambi ya jeshi la Afrika Kusini. Uvamizi huo umefanyika asubuhi ya leo mapema karibu na mji wa White River katika jimbo la kaskazini mashariki la Mpumalanga, takriban kilomita 360 mashariki mwa Johannesburg. Wanasema mahali hapo ambapo awali palitengwa kuwa ni eneo la mafunzo Panaonekana kubadilishwa kuwa kambi haramu ya jeshi. Watu 95 waliowekwa chini ya ulinzi ni raia wa Libya na kwa sasa wanahojiwa na mamlaka husika. Picha za televisheni kutoka katika eneo hilo zimeonyesha polisi wengi walikuwa katika kambi hiyo inayoshukiwa inayojumuisha uwepo wa mahema ya kijeshi pamoja na mifuko ya mchanga. Picha hizo zimeonyesha wanaume waliowekwa chini ya ulinzi wakiwa wamesimama katika makundi na wamevaa nguo za kiraia. Waziri wa Ulinzi pamoja na Usalama ameliambia shirika la habari katika eneo hilo kwamba wanaume hao waliingia nchini mwezi Aprili na kudai kwamba wanapatiwa mafunzo ya kuwa walinzi. Pia kuna wasiwasi kuwa nchi hiyo inaweza ikawa ni kituo cha ufadhili wa wanajihadi katika bara la Afrika. Mpenzi mtazamaji, tukitoka pale katika taarifa hiyo, tunaambiwa kwamba aliyeua zaidi ya watu 39 amefariki dunia huku waathiriwa wakiendelea kudai haki zao. Louis van Schoor, muuaji wa halaiki aliyepatikana na hatia nchini Afrika Kusini anayejulikana kwa jina la Apartheid Killer, amefariki dunia. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 72 alikuwa hospitalini akiwa na maambukizi kwenye mguu wake. Binti yake aliiambia BBC kwamba alifariki siku ya Alhamisi mchana kutokana na maambukizi ya bakteria. Kifo cha mzee huyo kinatokea chini ya wiki moja tu baada ya uchunguzi wa BBC kuhusu maisha yake ya zamani ambayo alikwambia ulifichua maelezo mapya ya kutisha kuhusu mfululizo wa mauaji aliyoyatekeleza mwishoni wa miaka ya 80 katika miaka ya mwisho ya utawala wa wazungu walio wachache. Dada ya mmoja wa waathiriwa aliambia BBC kuwa anatumai polisi watafungua upya kesi hizo kwa uchunguzi licha ya kifo chake, wakati ambapo mfumo wa kibaguzi uliweka uongozi mkali uliowapa pendekezo wa Afrika Kusini weupe. Mzee huyo alikuwa akifanya kazi kama mlinzi wa kibinafsi katika mji wa pwani ya London Mashariki. Kati ya mwaka 86 mpaka 89 alipiga risasi na kuua watu wasiopungua 39. Waathiriwa wake wote walikuwa ni weusi na mdogo alikuwa na miaka 12 tu. Dada ya mmoja wa waathiriwa aliambia BBC kuwa anatumai polisi watafungua upya kesi hizo kwa uchunguzi licha ya kifo chake, wakati ambapo mfumo wa kibaguzi uliweka uongozi mkali uliowapa pendekezo wa Afrika Kusini weupe. Mzee huyo alikuwa akifanya kazi kama mlinzi wa kibinafsi katika mji wa pwani ya London Mashariki. Kati ya mwaka 86 mpaka 89 alipiga risasi na kuua watu wasiopungua 39. Waathiriwa wake wote walikuwa ni weusi na mdogo alikuwa na miaka 12 tu.